Ya siasa hapa Tanzania, tugeukie huko Kameruni ambako Brenda Biya, mtoto wa rais wa Cameroon Paul Biya, amewataka wananchi wa nchi hiyo kutompigia kura baba yake mzazi katika uchaguzi mkuu ujao unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Brenda ambaye anajulikana sana kwenye mitandao ya kijamii kama King Nasty ametoa kauli hiyo kwenye mitandao ya kijamii ambapo amemshutumu baba yake mwenye umri wa miaka 92 kuwa ameingiza nchi hiyo kwenye umaskini na matatizo yasiyotatulika kwa kipindi cha zaidi ya miaka 40 aliyotawala taifa hilo. Jackson Mwanuzi ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika hali isiyokuwa ya kutarajiwa, kupitia picha mjongeo aliyoichapisha katika kurasa rasmi za mitandao ya kijamii, Brenda Biya ambaye ni mtoto wa rais wa Cameroon Paul Biya amewataka raia wa nchi hiyo kutompigia kura baba yake mzazi ambaye anagombea tena nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Katika video hiyo ambayo imeibua hisia tofauti kutoka kwa watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, Brenda maarufu kama King Nasty ameukosoa utawala wa baba yake huku akimlaumu kwa kuwasababishia raia wa nchi hiyo umasikini, ukosefu wa ajira na madhila mbalimbali ambayo ameshindwa kuyafanyia kazi kwa muda mrefu aliyokaa madarakani. Brenda akizungumza katika picha mjongeo kwenye mitandao ya kijamii ametumia fursa hiyo pia kuwaomba radhi raia wa Cameroon kutokana na utawala wa miaka 43 wa baba yake madarakani, akidai kuwa ameshindwa kutatua matatizo ya Wakamerun. Mapema Julai mwaka huu, Paul Biya aliweka wazi nia yake ya kugombea tena kiti cha urais wa nchi hiyo kwa muhula wa 8, hali ambayo ilizua taharuki, huku baadhi ya wachambuzi wa siasa za Afrika wakisema anatakiwa kupumzika kwani amekaa madarakani kwa muda mrefu. Baada ya watu wengi kuhoji juu ya maneno yale kwa baba yake, kijana huyo mwenye umri wa miaka 27 amesema atakata mawasiliano yote na wazazi wake na kuongeza kuwa anatamani kumwona rais mwingine akiiongoza Kameruni, lakini sio baba yake. Hii inakuwa ni mara ya kwanza katika historia ya kisiasa ya Afrika kwa mtoto wa rais aliyekuwepo madarakani kupinga waziwazi utawala wa mzazi wake. Wakati akitangaza nia hiyo, alinukuliwa akisema kuwa yeye ni mgombea mwenye azimio la kuwatumikia wa Kamerun kwa kutatua changamoto kubwa zinazoikabili, huku akitoa ahadi kuwa wakati mzuri kwa taifa hilo unakuja katika awamu ya 8. Wakati akitangaza nia ya kugombea tena nafasi ya urais aliyoitumikia kwa miaka isiyopungua 43, amesema watu wengi wanajiuliza amesahau nini kwenye miaka hiyo yote, lakini yeye akasema amesikiliza maoni ya watu wengi kutoka mikoa 10 ya nchi hiyo na kwa Wakamerun waishio katika nchi za magharibi. Paul Biya mwenye umri wa miaka 92 ameanza kuiongoza Cameroon kama rais tangu mwaka 1982 na ni mmoja wa viongozi waliokaa madarakani muda mrefu zaidi duniani. Uchaguzi mkuu wa nchi hiyo unatarajiwa kufanyika Oktoba 12 mwaka huu. Jackson Mwanuzi, TBC.